Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، nirudie kwa mara ya pili kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Fa innal wasiyata bitaqwa Allah, kwani hakika wasia wa kuhusiana ucha Mungu, kuhusiana kumwogopa Allah azza wa jalla, ni wasia ambao kila mmoja wetu anauhitaji. Mahma balaghta min at-tuqa, fikia ucha Mungu utakavyofikia, bado unahitaji kuhusiwa ucha Mungu, bado unahitaji kunasihiwa ucha Mungu. Sayyidul Atqiya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na kufikia kilele cha ucha Mungu, lakini bado Allah azza wa jalla anamuhusia taqwa Allah ndani ya Quran. Ya ayuha nabiyyu ittaqillah wala tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Ewe nabii, hapa anaitwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ewe nabii ittaqillah, mche Allah. Tusiwe katika wale ambao wakihusiwa ucha Mungu wanaleta kiburi, jeuri na maneno magumu kwamba umeniona nimekosea nini mpaka unihusie ucha Mungu. Hapana, sio lazima mpaka ukosee, japo kila siku tunaingia kwenye makosa laila nahara, usiku na mchana. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bilithmi fahasbuhu jahannam wala bi'sa almihad, iyadhan billah. Ayuha almuslimuna ibadallah, ufunguo wa khutba yetu ya leo ni hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله متى الساعة؟ Anasimulia Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kuwa kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mata saa, hebu niambie kiyama ni lini? Mtume alayhi salatu wassalam naye akamuuliza wama a'dadta lisaa, unaulizia kiyama kwani umejiandaa kwa lipi? Faqala hubba Allahi wa rasulih, nilichoandaa kitu pekee ni kumpenda Allah azza wa jalla na kumpenda mtume wa Allah azza wa jalla. Kheri kubwa nilionayo ni hubbullahi wa hubbu rasulillah, ni kumpenda Allah na kumpenda mtume wa Allah, ndilo kubwa nililonalo. Faqala alayhi salatu wassalam, Anta ma'a man ahbabta. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, hakika wewe utakuwa pamoja na yule umpendaye. Unampenda Allah, anta ma'a Allah. Unampenda Rasulullah, anta ma'a Rasulillah. Faqala Anas ibn Malik, akasema Anas ibn Malik, fama farihna ba'da al-islami farahan ashadda min qawli an-nabiy alayhi salatu wassalam, anta ma'a man ahbabta. Hatujawahi kufurahia kitu baada ya neema ya Uislamu kushinda furaha tuliyoipata kwenye maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, anta ma'a man ahbabta. Kisha akasema Anas ibn Malik, wa ana uhibbu Allah wa rasulahu wa Aba Bakr wa Umar wa arju an nakuna ma'ahum wa in lam a'mal bi a'malihim. Na mimi nawatangazia kuwa nampenda Allah azza wa jalla, nampenda Rasulullah, nampenda Abu Bakar, nampenda Umar, na nataraji Allah ataniweka pamoja na hawa watu wema, wa in lam a'mal bi a'malihim, hata kama sijafikia kwenye matendo mema yale walioyafikia wao. Ayuha almuslimuna ibadallah, mahabbatullah, kumpenda Allah azza wa jalla ni takwa la kila mtu anayejitambua, ni kimbilio la kila mtu aliyeiva na kushiba katika iman. Ndio maana Allah azza wa jalla amewasifia waumini kwa sifa nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni kwamba wanampenda Allah azza wa jalla. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote atakaye nyuma, atakayerudi nyuma, akartadi akaiacha dini, fasawfa ya'ti Allahu, basi tambueni kwamba Allah atawaleta watu. Watu hawa sifa zao kuu, yuhibbuhum wa yuhibbuna, wao wanampenda Allah na Allah anawapenda wao, wao wanampenda Allah na Allah anawapenda. Yuhibbuhumullah, Allah anawapenda watu hao, wa yuhibbuna, na wao wanampenda Allah azza wa jalla. Na kila imani inapozidi ndio mahaba ya Allah azza wa jalla yanazidi katika nafsi ya mu'min. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Katika watu kuna watu wamejichukulia miungu mingine tofauti na Allah wakaiabudu pamoja na Allah, na katika hizo ibada wanaipenda hiyo miungu mingine kama wanavyompenda Allah. Walladhina amanu, lakini wale walioamini, ashaddu hubban lillah, wanampenda zaidi Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimun ibadallah, kumpenda Allah azza wa jalla ni ibada. Kumpenda Allah azza wa jalla ni jambo la kheri linalomweka mja karibu zaidi na Allah azza wa jalla, na ni rahisi kila mmoja wetu kuja na madai kuwa na yeye anampenda Allah, lakini madai peke yake hayatoshi kuthibitisha mahaba yako unayompenda Allah azza wa jalla. Anasema Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, idda'a qaumun mahabbata Allah fabtalahum Allah biqawlihi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Anasema mwanazuoni huyu Al-Hasan al-Basri, kuna watu walidai kuwa eti wanampenda mno Allah azza wa jalla, fabtalahum Allah, Allah azza wa jalla akawapa mtihani ili wathibitishe kwamba je, mapenzi yao wanaoyadai ya kumpenda Allah ni ya kweli. Allah akateremsha aya hii, qul, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mnampenda Allah azza wa jalla, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wa Allah, yuhibbukumullahu, nanyi Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, lakini pia atawasamehe madhambi yenu. Hapa Allah azza wa jalla anatutajia moja miongoni mwa njia za kweli za kuyafikia mahaba ya Allah azza wa jalla ni pamoja na mahabbatu rasulillah wattiba'uhu, ni kumpenda mtume wa Allah Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja na kumfuata. Limadha? Liannahu man yuti'i rasula faqad ataa Allah. Yoyote ambaye atamtii mtume alayhi salatu wassalam, Huyu tayari amefikia taa ya kumtii Allah azza wa jalla. Yoyote anayempenda mtume na kumfuata, huyu ameifanya sababu ya kupendwa na Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, wameibuka kidedea wale ambao wameyapata mahaba ya Allah azza wa jalla baada ya wao kumpenda Allah azza wa jalla. Imekuja katika hadithi sahihi anna Allah idha habba abdan nada Jibril. Allah azza wa jalla anapompenda mja wake yoyote katika waja wake wa kheri, nada Jibril, anamuita Jibril, ya Jibril inni uhibbu fulanan fahibba, ewe Jibril, mimi nampenda fulani kwa jina lako, Ali Juma Khamisi sijui nani, kwa jina lako. Ya Jibril inni uhibbu fulanan, ewe Jibril mimi nampenda fulani, fahibbahu, na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril mtu huyo anampenda. Thumma yunadi Jibrilu fi ahli samaa, kisha Jibril anawatangazia wakazi wa mbinguni, malaikatullah, anawaambia enyi malaika wa Allah, inna Allaha yuhibbu fulanan fahibbuhu, enyi malaika, Allah azza wa jalla anampenda fulani, nanyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, wakazi wa mbinguni nao pia wanampenda huyo mja wa Allah azza wa jalla. Thumma yudau lahu alqabulu fil ard, kisha Allah azza wa jalla anamwekea kukubalika huyo mja juu ya mgongo wa ardhi. Na hii ndiyo maana ya kauli Allah azza wa jalla, innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Haya ni matunda wanayoyapata wale ambao kweli wana mapenzi ya kweli ya kumpenda Allah azza wa jalla. Allah naye atawapenda, lakini atawaamuru malaika wampende. Zaidi ya hapo, Allah atamwekea mapenzi kwenye nyoyo za waja wake juu ya mgongo wa ardhi. Sasa ni vipi tutayafikia mahabbatullah? Vipi tutayafikia mapenzi ya sisi kumpenda Allah azza wa jalla? Kwa sababu tumeona kumpenda Allah azza wa jalla laysa mujarradu da'wa wa za'min, si madai tu kwamba mimi nampenda Allah, hadha la yakfi. Ni wangapi tunatangaza kuwa tunampenda Allah, lakini tunayoyafanya hayaakisi mapenzi yetu ya kumpenda Allah azza wa jalla. Kuna mambo mengi Muislam anaweza kuyafanya yakamsababishia yeye kumpenda Allah azza wa jalla. Nitaje mambo mawili matatu kwa vile muda utakavyoniruhusu. Jambo la kwanza, at-tadabburu wat-tafakkuru fi maani asma'illahi subhanahu wa ta'ala wa sifatihi, kuyatafakari, kuyaangalia kwa kina majina ya Allah azza wa jalla pamoja na sifa zake. Walillahi al-asmaul husna, Allah azza wa jalla ana majina mazuri chungu nzima, kama ambavyo Allah azza wa jalla ana sifa nzuri zilizokamilika kwenye uzuri. Hebu kaa tafakari kwa siku jina moja, majina mawili, majina matatu katika majina ya Allah azza wa jalla, uone maana yake jinsi ilivyokuwa pana, uone ukubwa wa Allah azza wa jalla fi asmaihi wa sifatihi, kwenye majina yake pamoja na sifa zake. Hii itakufanya umpende zaidi Allah azza wa jalla, uwe karibu zaidi na Allah azza wa jalla. Allah ana majina chungu nzima ameyataja ndani ya Qur'an. Miongoni mwa majina tunayoyajua, As-Sami', Allah ni mwenye kusikia. Al-Basir, Allah azza wa jalla ni mwenye kuona. Al-Alim, Allah azza wa jalla ni mjuzi. Yachukue haya majina matatu ala sabili almithal, japo moja linatosha. As-Sami'u, Al-Basiru, Al-Alim. Kwenye jina la Allah As-Sami' utauona utukufu wake na ukubwa wake utakao kufanya umpende. Kwenye jina la Allah Al-Basir kadhalika utaona hayo. Kwenye jina la Allah Al-Alim utayaona hayo. Labda tupite kwa haraka haraka. As-Sami', Allah ni mwenye kusikia. Usikiaji wa Allah ni usikiaji usiopitwa na sauti yoyote wala usiochanganya sauti. Usikiaji wa Allah azza wa jalla ni usikiaji ambao hautafautishi kati ya sauti ya juu na sauti ya chini, sauti ya karibu na sauti ya mbali. Allah anasikia kila kitu. Tabaraka alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat Anasema Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, ametukuka, ni mtukufu yule ambaye kusikia kwake kumekusanya sauti zote. Hapa anaongelea shtaka la yule mama aliyekuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam kumshtaki mumewe aliyemfanyia dhihar. Bi Khawla huyu alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, mume wangu nimeishi naye muda mrefu, nimezaa naye watoto, nilimtumikia kwa upendo mkubwa, aliponiona nimeshakuwa mtu mzima, sina hili wala lile, amenifanyia dhihar, akanambia anti alayya ka dhahri ummi. Ya Rasulullah, hii kweli ni haki? Kwa hiyo Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema laqad jaat almujadila, huyu mwanamke alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam, tashku zawjaha ila Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa hiya fi nahiyati albayt wa ana la asma ba'd alkalimat. Wako pembeni kwenye nyumba na Mtume alayhi salatu wassalam, anampa mashtaka Mtume alayhi salatu wassalam, na mimi niko ndani ya nyumba hiyo hiyo, baadhi ya maneno siyasikii, niko ndani ya nyumba hiyo hiyo. Lakini cha ajabu, fa anzala Allahu qawlahu ta'ala qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Qad sami'a Allah, kwa hakika Allah amesikia. Qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, maneno ya huyu mwanamke anayejadiliana na wewe kuhusiana na mumewe na kuleta mashtaka yake kwa Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma, na Allah anayasikia kwa ukamilifu mazungumzo yenu. Inna Allaha sami'un basir, hakika Allah ni mwenye kusikia mwenye kuona. Mimi na wewe tunasikia, lakini kusikia kwetu ni kidogo. Hii Matui ina misikiti mingapi ambayo hivi sasa wanaswali salat aljumaa? Inawezekana baadhi washamaliza au wengine wanaendelea na khutba. Hapa kuna sauti nazisikia kwa mbali, lakini sijui wanasema nini. Zinanijia sauti, sijui wanasema nini. Sikio langu halina uwezo huo. Lakini nyinyi pia mnazisikia baadhi ya sauti nje, hamwezi kujua zinasema nini, kwa sababu sikio la binadamu wakiongea watu wawili watatu liko tayari kupokea sauti moja tu ili lielewe, sauti nyingine zinakuwa kelele. Utasikia wacha kelele, inawezekana sio kelele, lakini anakupigia kelele kwa sababu kuna kitu wewe unasikiliza na uwezo wako unatosha kusikiliza kitu kimoja tu kwa wakati huo. Lakini inda Allahi azza wa jalla la takhtalitu alayhi alaswat, kwa Allah azza wa jalla sauti hazichanganyiki. Inawezekana nje hapo kuna biashara zinaendelea, watu wanazungumza kabisa, lakini sauti kwetu hazifiki, masikio yetu hayana uwezo huo. Allah azza wa jalla hakuna kwake kinachofichika. Ya'lamu sirra wa akhfa, cha siri anakijua, cha dhahiri anakijua, kilichofichwa anakijua, kilichodhihirishwa anakijua. Azza wa jalla, huyu ndio Allah. Kama Allah anasikia kila sauti, kwa nini usimpende, usimlilie, usimnyenyekee kwa shida zako, matatizo yako, tabu zako? Yule ambaye ukimuita anakusikia, ukimsemesha anakusikia, huyu ndio Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukiangalia tu as-Sami' ni mwenye kusikia, hakika huyu ndio wa kukimbiliwa na kupendwa. Binadamu inawezekana unaongea naye hapa hapa, lakini akili yake ikahama. Kuna jambo lako unamuomba, e bana, nina shida, nimetoka hospitali, nimeandikiwa dawa gharama 50,000, anakwambia unasemaje? Kwa Allah azza wa jalla hakuna unasemaje. Ukisema Allah kasikia. Limadha? Liannahu sami', Allah ni mwenye kusikia kila kitu. Yasma'u dabiba namlati sauda, Allah azza wa jalla anasikia hatua za sisimizi mweusi, zile hatua zake anazopiga sisimizi mweusi, Allah azza wa jalla anazisikia. Sio mweusi tu, anayetembea juu ya jiwe jeusi kwenye usiku wenye kiza kinene, Allah anasikia zile hatua zake. Mimi sisimizi akitembea hapa hapa kwenye hii stand ya maiki sisikii, labda mpaka nimuone.
Bali hata akitembea juu ya mwili wako huwa husikii, unahisi tu kwamba kuna kitu huku kinatembea tembea. Lakini je, unasikia step kwamba sasa kainua kakanyaga, kainua kakanyaga? Husikii, na yuko juu ya mwili wako. Lakini Allah anasikia. Allah ni basir, ni mwenye kuona. Ulipo anakuona. Hata ukiwa kwenye kiza kinene, Allah azza wa jalla anakuona. Huwezi kumkimbia ukapata sehemu ambayo utafanya yako Allah azza wa jalla asikuone. Limadha? Liannahu samiun basir, kwa sababu katika sifa zake na majina yake ni pamoja na kuona na kusikia. Alim, lakini pia ni mwenye ujuzi anayejua kila kitu. Qad ahata bikulli shay'in ilma. Allah azza wa jalla kila kitu amekizunguka na elimu, anakijua ndani nje. Ukiyatafakar majina haya na mengine ya Allah azza wa jalla, kwanza inakufanya umuogope Allah, lakini pili umpende Allah azza wa jalla. Allah tunamuogopa, lakini vile tunavyomuogopa inakuwa ndiyo sababu ya kukimbilia kwake, na Allah anatutaka tukimbilie kwake. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah azza wa jalla. Anasimulia Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'atha rajulan ala sariya. Mtume alayhi salatu wasalam alimteua mtu mmoja awe kiongozi wa jeshi aliloliagiza kwa jukumu fulani. Huyu kiongozi katika majukumu yake kana yusalli binnas fayakhtimu biqul huwa Allahu ahad, alikuwa anawasalisha watu na kila anapowasalisha rakaa ya kwanza anasoma suratul Fatiha, anasoma sura nyingine, lakini lazima ahitimishe na qul huwa Allah, lazima amalizie na qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baadhi ya wale waliokuwa kwenye jeshi lake waliporudi wakamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, umetupa kiongozi fulani, lakini ilikuwa kila akituswalisha yeye haridhiki mpaka ahitimishe na qul huwallahu ahad. Bwana Mtume akamwambia, muulizeni kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Akaulizwa yule bwana, kwa nini ulikuwa unafanya hivi? Akasema, liannaha sifatu rrahman wa ana uhibbu an aqra biha, kwa sababu qul huwa Allah imebeba sifa za Allah azza wa jal, na mimi napenda kuzisoma sifa hizo. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, mwambieni kwamba kuipenda kwake sura hiyo kwa zile sifa zilizomo ndani yake imekuwa ni sababu ya yeye kupendwa na Allah azza wa jalla. Majina ya Allah yaliyotajwa na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye hadithi moja, inna lillahi 99 isma. Allah azza wa jalla ana majina 99, angalau yajue haya 99. Kila moja ulijue maana yake, ulitafakari vizuri, itakuwa kwako ni sababu ya kumpenda Allah azza wa jalla. Kwa nini? Kwa sababu utaujua utukufu wa Allah, utaujua uwezo wa Allah, utazijua nguvu za Allah, itakufanya ukose pa kukimbilia isipokuwa kwake yeye Allah azza wa jalla. Miongoni mwa sababu za kupata mahaba ya Allah azza wa jalla, aliktharu min nawafil alibadat, ni kukithirisha ibada mbalimbali za sunna. Imekuja katika hadithi kuwa Allah azza wa jalla anasema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu allati yubsiru biha wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi alayha wa la in sa'alani la utiyanna wa la in ista'adhani la u'idhanna wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Mja hajapata kitu cha kujikurubisha kwangu ninachokipenda kushinda kile nilichomfaradhishia. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, na mja akiendelea kujikurubisha kwangu kwa ibada za sunna, nitafikia sehemu nitampenda. Nitakapompenda, Allah anasema nitakapompenda mja huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ndiyo sikio lake analosikilizia, nitakuwa ndiyo jicho lake analotazamia, Nitakuwa ndiyo mkono wake anaokamatia, nitakuwa ndiyo mguu wake anaotembelea. Zaidi ya hapo, wala insaalani la utiyanna, chochote atakachoniomba nitampa. Wala inistaadhani la uidhanna, lakini akiniomba kinga kadhalika nitamkinga. Jiulize tu kwenye hili, unaposema unampenda Allah azza wa jalla, unapendwa na Allah azza wa jalla, je, maisha yako kwenye ibada za sunna yakoje? Kwa nini uipoteze sababu hii muhimu ambayo imewekwa bayana na wazi kuwa ni sababu ya kuyapata mahaba ya Allah azza wa jalla? Kwa sababu kuyafanya haya ni ishara kuwa wewe unampenda Allah. Ndio maana Allah azza wa jalla akakulipa wewe kukupa mapenzi yake. Wa hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillah. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira fahada bihi min ad-dalalah wa anqadha bihi min al-jahala wa anara al-absar. Fasalawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma dhakarahu adh-dhakiruna al-abrar wa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ma taqallaba al-layl wan-nahar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa an'im ala hadha an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim wa ala alihi wa sahbihi wa jundihi wa hizbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ibadallah, miongoni mwa yale ambayo yatakufanya upate mahaba ya Allah azza wa jalla, an tuqaddima mahabbillahi ala mahabbi nafsik, ni uyatangulize yale ambayo yanapendwa na Allah azza wa jalla dhidi ya yale ambayo yanapendwa na nafsi yako. Mara nyingine nafsi yako inakulingania, inakuita ufanye kitu, lakini ukiangalia kinyume chake ndiyo kitu kinachopendwa na Allah azza wa jalla. Nafsi yako inataka uache kitu fulani, lakini kufanya kitu hicho ni jambo ambalo linapendwa na Allah azza wa jalla. Kwa hiyo inda tanazu, panapokuwa na mvutano, nafsi inataka hivi na Allah anataka hivi. Miongoni mwa sababu za kupendwa na Allah ni kuyafanya yale ambayo yanapendwa na Allah hata kama nafsi yako haipendi. Na mara nyingi nafsi zetu zimeumbwa katika kupenda mambo yasiyopendwa na Allah, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia katika hadithi ya Anas ibn Malik, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu yoyote atakayekuwa nayo itakuwa ni sababu ya kupata utamu wa iman. Lilimani halawa wa ta'amun, jamani, imani ina ladha, imani ina utamu. Je, ushaipata ladha ya iman? Ushawahi kuonja utamu wa iman? Hata ibada ya sala ina ladha, hata ibada ya dhikr, mawaidha, darsa, kuna ladha. Inawezekana ladha za baadhi yetu wanapokuja kwenye khutba ya Ijumaa ni kusinzia maskini. Kweli wengine wanapata ladha, lakini ladha yake ni kukoroma. Inakuwa kwenye khutba ndiyo sehemu ya kuja kupumzisha akili. Huyu amekula hasara na amepoteza. Kwa hiyo mambo ya kheri yana ladha. Ladha hiyo tulishawahi kuiishi, tulishawahi kuipata. Je, hizi ibada tunazozifanya tunafanya ili mradi tu tufanye, au wakati tunafanya tunapata ladha, tunaenjoy? Mtume alayhi salatu wassalam kana yataladhadhu bil ibadat, alikuwa anapata ladha pale anapofanya ibada. Mfano ibada ya sala, unapofika muda wa kuqimu sala, anamwambia Bilal, ya Bilal aqimi sala arihna biha ya Bilal, e Bilal qimu sala, tuingize kwenye starehe yetu ewe Bilal. Kwa hiyo Mtume anapoingia kwenye swala alikuwa anaingia kwenye starehe, anaenjoy. Wachilia mbali vitu vimoja vimoja hivi, tuangalie tu imani. Je, unahisi kwamba imani ulionayo inakupa utamu katika maisha yako? Unaenjoy Kiasi ya kwamba unamuonea hasara yule ambaye hana imani ulionayo wewe, kwamba huyu mbona anakosa hizi raha nilizonazo mimi, au na wewe upo tu kwa sababu upo. Sasa kuyapenda yale ambayo yanapendwa na Allah ukaikhalifu nafsi yako ni miongoni mwa sababu ya kupata mahaba ya Allah. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam, angalia alivyoanza, thalathun man kunna fihi, mambo matatu yoyote atakayekuwa nayo, wajada bihinna halawata aliman, kupitia matatu haya atapata utamu wa iman. Jambo la kwanza na ndilo tunalolitaka, akasema ayakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ampende Allah azza wa jalla na mtumewe kuliko anavyopenda kingine chochote tofauti na Allah na mtumewe. Na maana ya kumpenda Allah azza wa jalla kuliko kingine chochote inaonekana kwenye maisha yetu kwa kuyatanguliza yale ambayo yanapendwa na Allah kuliko yale ambayo yanapendwa na nafsi zetu, kuyaacha yale ambayo yamekatazwa na Allah hata kama nafsi zetu zinapenda kuyafanya. Jiangalie maisha yako ya siku moja tu, kuanzia alfajiri yako mpaka jua linazama. Mara nyingine nafsi yako inataka kufanya kitu fulani, unajua kweli Allah hapendi, unajipa moyo, lakini babu taubati maftuh, unajiambia mlango wa tauba uko wazi, unafanya. Ittaba'ta hawak, hapa umefuata matamanio yako. Alafu baadaye unakuja kutuambia anta tuhibbullah, kuwa wewe unampenda Allah. Kweli unampenda Allah? Kwa nini hukuikhalifu nafsi yako ukayatanguliza mapenzi ya Allah, kuifuata nafsi yako ukayaweka nyuma mapenzi ya Allah? Hii ni ishara kwamba mahaba ya Allah yameondoka, yamepungua katika nafsi yako na moyo wako. Hili ni gumu, ndio maana atakayeliweza Allah ni muahidi malipo ya juu. Isome kauli ya Allah azza wa jalla, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye ataogopa kisimamo mbele ya Mola wake, wa naha an-nafsa 'anil hawa, na akaikataza nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika huyu pepo ndiyo mashukio yake, pepo ndiyo makazi yake. Na katika yale ambayo yanaingia kwenye kutanguliza mapenzi ya Allah juu ya mapenzi ya nafsi zetu ni pamoja na kuwapenda wale wanaopendwa na Allah. Kuwapenda wale wanaopendwa na Allah ni miongoni mwa sababu ya kupata mahabbatullah. Fi alhadithi sahih anna rajulan kharaja yazuru akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka. Kuna bwana mmoja alifunga safari kutoka kijijini kwake anakwenda kijiji cha jirani, labda ametoka Matui anaenda wapi hapa, sijui kuna kijiji kinaitwa Maisha Magumu, sijui hali ngumu, hapo mnakijua wenyewe, lakini kuna neno gumu kwenye jina lake. Nafikiri ndio kijiji cha karibu zaidi ni Matui hii hii. Umetoka hapa unaenda pale. Farsada Allahu lahu ala madrajatihi malaka, Allah azza wa jalla akamwekea huyu mtu kwenye ile njia yake, hapo njiani akamwekea malaika ambaye inaonekana alikutana naye katika sura ya binadamu. Akamuuliza, unakwenda wapi? Akasema, naenda kijiji cha jirani hapa, kuna ndugu yangu naenda kumtembelea. Akamwambia, kuna maslahi yoyote unayoyatarajia? Jambo lolote zuri unalitarajia? Akasema, hapana, naenda kumtembelea kwa sababu nampenda kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Yule malaika akamwambia, fa inni rasulullahi ilaik, kwa taarifa yako mimi ni mjumbe wa Allah, nimetumwa kwako ili nikwambie kwamba Allah azza wa jalla na wewe anakupenda kama ambavyo umempenda huyu ndugu yake au ndugu yako, sio kwa maslahi binafsi, bali ni kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Kuvipenda vinavyopendwa na Allah, kuwapenda wanaopendwa na Allah ni sababu ya kupata mahabbatullah. Ndio maana tunarudi kwenye hadithi ile inayosimuliwa na Anas ibn Malik aliposema, mimi nampenda Allah, nampenda Rasulullah, lakini vile vile nampenda Abu Bakar, nampenda Umar.
Hawa nawapenda kwa sababu wanapendwa na Allah, ni waja wema, na nataraji Allah nikusanye pamoja nao hata kama sitafikia kuyafanya yale yaliyofanywa na wao. Ayuha almuslimuna ibadallah, ya kuzingatiwa ni mengi katika yale ya kufanywa ili tupate mahaba ya Allah azza wa jalla, lakini kubwa zaidi al-imanu wal amalu salih, ni imani sahihi na matendo mema. Ndiyo siri ya yote haya tuliyoyataja, yanarudi kwenye haya mawili, al-imanu wal amalu salih, kumwamini Allah azza wa jalla na kutenda matendo mema. Ni sababu kubwa au ndiyo rejea ya sababu zote zitakazofanya tuyapate mahaba na mapenzi ya Allah azza wa jalla. Binadamu tunapenda kupendwa na tunahisi tuko kwenye amani pale tunapojua kuwa tunapendwa, na tunafurahi pale tunapoambiwa kuwa tunapendwa. Ndio maana neno na kupenda ni neno ambalo tunapenda kulisikia, na mara nyingine hata kama hupendwi, ukidanganywa tu na kupenda, nafsi yako inaridhia. Haya ni mapenzi ya binadamu baina yao wao kwa wao. Vipi mapenzi ya Allah azza wa jalla? Hakika ndio lengo kubwa la juu zaidi kutafutwa. Tuzizatiti nafsi zetu katika imani sahihi, lakini vile vile tuzilazimishe nafsi zetu katika kuyatenda matendo ya kheri yanayopendwa na Allah azza wa jalla, ili tuyapate mahaba ya Allah azza wa jalla. Nimetaja mambo mawili na nikaeleza haya yanarudi katika mawili. Jambo la kwanza, kutafakari kwa kina maana ya majina ya Allah na sifa zake. Lakini jambo la pili, kuyatanguliza yale yanayopendwa na Allah dhidi ya yale ambayo yanapendwa na nafsi zetu. Na katika yale ambayo yanaingia kwenye kipengele hiki ni kuvipenda vinavyopendwa na Allah na kuwapenda wanaopendwa na Allah. Yote haya yanaingia kwenye vipengele viwili, al-imanu as-sahih wal-amalu as-salih, imani sahihi na matendo mema. Tunamuomba Allah azza wa jalla atujalie miongoni mwa waja wake wanaompenda na anaowapenda. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupe thabati katika imani sahihi na atupe taufiki ya kutenda matendo mema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.